Pale wapi sasa?
Naenda kwa Sala akaniambia nimsindikize gengeni.
Hebu rudi nyumbani mara moja. Kuna kazi yangu tunafanya.
Maji. Muda gani sasa?
Saa mawili mpaka sasa hivi ishapita.
Ni matatizo yangu kila siku nagombana na shemeji yako.
Kivipi?
Shemeji yako tukielewana tukutane saa 7 basi atakuja saa 9. Hii hali mimi imeshanichosha bwana. Kama vipi tuondoke bwana?
Tulia kwanza Mkwata. Yule pia naye binadamu. Hatuwezi kujua labda ampata dharura gani. Hebu tumsubirie kwanza bwana.
Shemeji yako wewe umjui. Mimi tunamfahamu shemeji yako. Afadhali tatizo hili lingekuwa leo tu. Kila siku ukishapangana naye ndivyo hivi ilivyokuwa. Afadhali ingekuwa leo tungesema kwamba ndo mara moja. Ndio kumsubiri mpaka saa ngapi?
Lakini sio hapo.
Mambo mzima, uko poa?
Poa mzima. Mimi niko poa.
Vipi mpenzi wangu wa jambo? Mpenzi wangu, hujambo?
Poa.
Shemu, kuna nini kwani?
Kwani shemu alikuwa hapo muda wote?
Nilikuwa nyumbani. Ndio kilichomkasirisha huyu?
Jambo dogo hilo. Sasa mbona jambo dogo hilo? Ina maana unaona mimi sina kazi za kufanya. Ninakaa tu hapa muda wote nakusubiri wewe. Au unanichukulia bwege kiasi gani mimi? Au kwa sababu mimi nakupenda wewe ndio unafanya unataka wewe? Hivi
Ngoja kwanza. Usije ukaongea maneno mengine yasiyofaa. Kwanza imekuwa vizuri sana leo shemeji yuko hapa. Sio kama namdharau mpenzi wangu. Sio kama simpendi mpenzi wangu. Nampenda sana. Ila sina jinsi. Kwa sababu muda mwingi sana mimi naweza nikahitajika nyumbani. Muda mwingi sana huwa natumwa. Akumbuke kabisa kwamba kwa nina kaka na dada. Hao ndo kila kitu kwangu. Siwezi nikawadharau eti kisa yeye bwana. Halafu unatakiwa ukumbuke kwamba kwa mimi bado nalelewa. Namaanisha niko mikononi mwa watu. Siwezi nikawa huru muda wote. Lakini kama ungeamua kuleta barua, ningekuwa uhuru muda wote ambao ningekuwa ninaojisikia kutoka. Ningekuwa na uwezo wa kutoka. Lakini nadhani wewe hufikiri. Kumbuka kabisa, sina wazazi. Wazazi wangu walishafariki. Siwezi nikamdharau kakaangu. Siwezi nikamdharau wifi yangu. Nikukufuata wewe. Kwa hiyo siwezi nikawadharau wazazi wangu. Wale ndo wazazi wangu mimi. Shemeji, kuna jambo gani ambalo baya nililozungumza mimi?
Mkwata rafiki yangu. Anachokionga shemeji hapa ni cha kweli. Na yuko sahihi sana. Hivi ni mwanamke gani ambaye anajielewa akaacha kazi ambazo ametumwa na kakake, ametumwa na shemeji yake kwa ajili ya bwana? Mbona hizi taratibu ambazo tunaweza kuzifanya? Na wewe Mkwata, mimi nakuelewa, ili jambo huwezi kulishindwa. Kwanza utakuwa huru kabisa kwa ajili ya mpenzi wako.
Utakuwa na uwezo hata kwenda nyumbani pale pale kumfata na kumuomba pale wewe unapomhitaji. Ugomvi ugomvi wa kila siku huu hautakuwepo. Nadhani hata kukutana kutana tena hii michochoroni hii pia haitakuwepo tena pia. Tu tufanye jambo moja, tupeleke barua. Hili ni jambo la msingi sana ndugu yangu. Hebu tuache kwanza hizi za kukutana kutana michochoroni, muweze kugombana. Mimi naomba tufanye kitu kimoja leo. Tukubaliane papa. Ni lini ambayo sisi tufanye nini? Tutapeleka barua.
Kama rafiki yangu. Wewe ni zaidi ya ndugu yangu sasa hivi. Tunapanga mambo mengi sana. Mimi mwenyewe hali inaniumiza sana. Nampenda sana shemeji yako. Mimi naona kwamba nikuachie wewe Kiswahili. Tupange lini tupeleke barua. Hii hali hata mimi inaniumiza sana. Nampenda sana shemeji yako.
Shem, wewe rudi nyumbani. Nenda kamwambie wazazi Jumatatu kuna ugeni unafika.
Sawa, nakuelewa. Aka, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Jumatatu kutakuwa na ugeni.
Wageni wa nini?
Kuna mtu analeta barua ya uchumba.
Ah, sawa. Lakini nani sasa naolewa? Maana dada zangu mko wawili.
Itakuwa mimi.
Itakuwa wewe hiyo vipi? Ya kwangu kaka.
Sasa ila shida kama wakija mimi watanikuta.
Jambo la heri.
Yaani unamsikia mwenzio na wewe utulie upate kutafuta mchumba uolewe.
Mtoto si damu msikia mwenzio kama na mimi kahaba au malaya. Nyo. Una adabu wewe. Mtoto mdogo unamwambia dada yako kama hivyo. Mshenzi.
Hivi wewe Nurati. Ndio msukume mwenzio mpaka ifikie kiasi kama unataka kuua.
Anaboa bwana. Alafu mimi dada yako uwe na heshima.
Yaani Nuhu anaonekana ampendi huyu mtoto. Kwani una roho gani wewe? Wewe si mdogo wako wewe, unachomchukia wewe kitu gani?
Kwani wewe sio mdogo wako? Unashindaga na wewe mpaka uniambie mimi ampendi huyu eh? Wewe kutwa kuzurura na mabwana zako huko.
Nurati.
Unamsonya nani?
Wewe hapo kione cheusi.
Yaani ukaka nitamfumua huyu.
Mfumo na.
Jamani, acheni kwanza basi tule.
Eti mtoto ampendi unampenda wewe, ungekaa hapa nyumbani.
Nurati, nyamazeni tule basi. Mbona mnashindwa kunielewa?
Usiniangalie kama hivyo bwana.
Nurati, nimesema nyamazeni mle chakula.
Ananiboa mimi sitaki ninavyokula niangalie.
Basi nyamaza tule sasa tule. Sasa unataka peke yako hapa.
Yaani wewe.
Hebu wewe Isa. Haya nyamazeni.
Kaka huyu anauzi sana huyu.
Basi nyamazeni.
Mbaya.
Hapo mbona unashindwa kuelewa mimi naongea nini?
Yaani simpendi huyu, napigwa kisa wewe. Au kisa nyinyi mmezaliwa mama mmoja baba mmoja mnanitesa mimi kisa mama yangu mwingine. Na mtaona mundani eti naolewa, ukolota olewa wewe.
Nurati.
Muangalie kwanza.
Nurati nitakupiga. Nitakupiga Nurati.
Simpendi sana huyu, sijui ukoje, eti ana roho mbaya.
Nitakupiga Nurati.
Muangalie kwanza.
Nurati nitakupiga.
Na wewe sijui kama yuko ndoa yako utakaa wewe.
Nurati. Hebu kaa hapo. Nitakupiga.
Ndio roho mbaya huyu na wewe.
Nurati nitakupiga. Chizi nini wewe? Kama ndo wazimu wewe. Jinga sana wewe. Wewe jeuri sana.
Nurati ampendi huyu, sijui kwa nini.
Sasa kwa anaanza ugomvi wenzio, mimi sikia anaanza ugomvi na mpiga dongo.
Jamii natoka na kwenda shamba.
Baadaye mchana ikishafika mmoja wenu hapa aje kule shamba kule. Kuna mboga mboga kule kwa ajili ya maandalizi ya mchana na kuna miogo jana nimechimba mimi. Ina maana kwamba ije kumenywa nataka ianikwe. Nimeeleweka?
Sawa kaka, lakini mimi nilikuwa nakuomba sitoweza kuja shamba kwa sababu Mkwata alikuwa ameniita nende nikachukue maandalizi.
Ah, sawa. Nura, tukimaliza shughuli zako tutakuja kule shamba. Tutakuja kusaidiana.
Yashaanza. Sawa, hiyo miogo mimi nitafuata na nikirudi hapa nitapika, nitafanya kila kitu, nitapiga deki. Mimi si ndo nimekuwa mfanyakazi humu ndani. Watu toka hapa tuwe mwanaume basi ndo haya. Sawa, mimi nitafuata kila kitu. Mimi sipendagi kama nyinyi.
Sasa sikilizeni. Nyinyi msinipigishe kelele mimi saizi asubuhi. Naeleweka? Kama mtakuja kuchukua mboga mboga na miogo sawa? Na kama hamtakuja kuchukua basi acheni kule kule miogo ioze na wenyewe mtajua wenyewe mtakachokula mchana. Msitaki kunipigisha kelele mimi saizi asubuhi hapa. Siwezi kukaa naanza kupiga kelele na nyinyi saizi asubuhi asubuhi. Kwa hiyo mke wangu narudi nyumbani.
Mimi nitarudi mume wangu mara hii tu. Simekuja juzi tu hapo.
Sawa, pamoja nayo kwamba mama anaumwa, si lakini sasa unajua ndio wewe umekuja huku muda, afu nyumbani kule sema acha mume wako. Fanya mpango angalau hata unarudi mara moja na unakuja zako. Eh?
Lakini hata alikuwa hapa mume wangu sana huku kama mimi. Na mimi hapa sijaja siku nyingi. Hivi juzi tu ananiambia naondoka nyumbani, utanielewa kweli?
Pamoja nayo sawa. Kwani kuna tatizo kama mama utamwambia tu kwamba jamani ninaenda nyumbani mara moja kwa mume wangu kesho nitarudi? Kuna tatizo?
Si nimekuambia nitarudi. Basi mimi nitarudi kama sio Ijumaa, Jumamosi mimi nitarudi.
Haya, ila jitahidi bwana. Maana vitu vingine tuongee, wewe mkubwa.
Si nimekuambia nitarudi?
Haya basi mimi ngoja niende maana jua naona linakuchwa sasa hivi. Kwa hiyo utaniagia kwa mama huko.
Na bora hata usingizi. Maana ndio sasa hivi napata usingizi. Kama kukuagia mimi nitakuagia tu. Wewe kama unaenda nenda. Ila mimi nitarudi, wiki hii nitarudi.
Haya. Mungu akijalia hapa utarudi leo kesho.
Lakini mume wangu kuna kitu nimetaka kusahau hapa. Nilikuwa nataka nisahau kabisa kuhusu maisha pale nyumbani kwetu. Wale wadogo zako Nurati na Luisa. Yaani hawaelewani. Wamekuwa ni watu wa kurushiana maneno tu kila siku. Tena wanarushiana maneno kweli kweli. Ile siku ambayo mnalia safari kuja huko, wewe unakumbuka ile bondeni kumwaga stori zako.
Ndio.
Yaani ungekuwepo naona ungewachapa. Yaani warushiana maneno, warushiana maneno, warushiana maneno, hajulikani mkubwa, hajulikani mdogo. Sasa ni maisha gani? Hapo masuala ya aibu. Tena aibu kubwa.
Yaani mimi mwenyewe mpaka nashindwa kuelewa. Yaani tatizo lenyewe lilikuanzia, yaani ile tu siku ambayo amekuja nani pale Lisa kuja kusema kwamba bwana kuna mchumba amekuja kuja kutoa barua. Basi wakaanza kurofishana ndio mpaka leo. Yaani hata sielewi eh. Yaani kwani au kuna kitu gani ambacho kingine unakifahamu?
Mimi sasa ninachokijua. Hivyo na kama sio safari ya huku nitakwenda kwa ifi mkubwa, nikamwambia hizo habari. Kwanza nashindwa kuelewa. Huyu Nurati maisha haya kaanza lini hizi tabia hizi? Maana hana.
Alafu Nurati sio kabadilika lini? Yaani amekuwa jeuri.
Naomba ukakae nao uwaambie yale sio maisha. Yaani kila siku ni wao makelele wao tu kila siku. Ni aibu hiyo ujue. Na hii tabia imeanza lini?
Yaani mimi hata nashindwa kuelewa. Nurati lini kaanza kuwa jeuri?
Hasa mimi nilijua nilivyokuwa huku siku mbili labda tu wamenyooka kwa kuwa uko na wewe kaka yao. Lakini yale sio maisha. Ukakae nao chini waambie. Mimi nisikia hata aibu.
Haya bwana, mimi ngoja niende zangu. Kesho hivi.
Nitarudi. Sikwambia nitarudi kama sio Ijumaa, Jumamosi hapa.
Hamna mke wangu.
Lakini mume wangu labda sikuaga. Haubadiliki kila siku. Nitarudi. Usilale.
We, tena koma. Wewe mtoto mtoto ulipo hapo wewe. Ushindwe kwenda kuteka maji wewe. Ushindwe kwenda kuteka maji. Tena koma, una utosi na una kichwa kama nini?
Kwani sisi nitoe kombe kimoja unataka?
Haya maji umepata wapi?
Haya maji ya kwangu nimekuja Nayo. Mimi nimetoka kikombe kimoja nimetoka nayo huko.
Umepita nao umepata wapi? Umepata wapi hayo maji? Sehemu gani?
Hata subiri nikwambia maji ya kwangu sasa.
Wewe umepata wapi hayo? Wewe mtu mkorofi wa nini?
Hapo ujaruza hapo kwa mkorofi. Mimi ujue mdogo wako kuna mimi maji yake kikombe kimoja ni wao ni nani kama wewe maji ya
Wewe kama ungekuwa unanijua mimi dada yako usingekuwa unanifanyia mambo yote ambayo unayafanya.
naomba maji yangu jamani.
Wewe umeenda saa ngapi? Haya maji yako.
Atia ndoo ya kwangu.
Wewe sijui. Wewe maji yako. Wewe unataka wewe yako hivi. Maji hayo ya kwako. Wewe maji ya kwako.
Naomba ndoo yangu. Maji yangu si mbali.
Umenielewa? Wewe
Wewe ukimwaga maji yangu na wewe ukimwaga maji yangu.
wewe sijeuri. Wewe sijeuri.
Unaniumiza.
Eh? Takuumiza kitu gani?
Afu
Eh, unataka kufanya nini? Kuumiza nini?
Eh, nyie. Hebu njoeni hapa. Tunauliza kuna nini hapa?
huyo hapo.
Uliza. Nini kinaendelea?
Amenimwagia maji yangu.
Hivi Rusi. Uone leo ni nani kwako? Ni nani yako? Na wewe unajua ni nani kwako? Ni nani yako? Kwa hiyo wewe unajua kama huyu ni dada yako na wewe unafahamu kama huyu ni ndugu yako, si ndio? Kwa hiyo mnachopigania nini? Mnapigana kwa sababu gani nauliza? Mnagombania nini? Lakini nyinyi hivi nyinyi akili zenu ziko timamu? Akili zenu nyinyi ziko sawa? Yaani nyinyi kila siku ni ugomvi, kila siku mnapigana kwa sababu gani? Tunakaa tunazungumza bado mnapigana. Tunakaa tunazungumza bado mnapigana. Inafika kipindi sasa mpaka majirani wanazima redio zao kwa sababu sasa sisi hapa tunagombana, si ndio? Mbona nyinyi mnanitia aibu? Mnataka niongee vipi? Nisemeje? Kwani tumeanza sisi? Sisi tumeanza kuzaliwa? Sisi tumeanza kukaa watoto? Kwa hiyo hakuna waliyezaliwa kule tofauti tofauti kama sisi. Ina maana kwamba ni sisi. Ndio maana tunagombana. Ila nyinyi sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Kama mnajiona maisha kuwa, naomba tafuteni sehemu gani muende mkaishi. Wewe ndio kama unajiona maisha kuwa, nenda katafuta sehemu ya kuishi, na wewe mwisho ukijiona maisha kuwa, nenda katafuta sehemu ya kuishi. Msinisumbue. Kwa nini kila siku mniumize kichwa jamani? Leo nishindwa kufanya mambo mengine sasa nikae naanza kuwafikiria nyinyi, si ndio maana yake? Kwa nini mnaishi kama manyani eh? Maana nyani hamjui huyu shangazi wala hajui huyu mjomba wala nini. Wao kila siku wanapigana pigana tu mara hivi au sio? Kwa nini ndio mnataka kuishi hivyo? Nyie vipi? Kama mmekoseana mbona vitu vya kukata tu maana msamaha mambo yanakwisha? Iwe sisi hapa ndani kila siku kelele jamani eh? Kila siku kelele sisi. Mbona unataka kunipa ugonjwa wa moyo kwa sababu gani? Nyinyi mambo ya ajabu namna hiyo. Mmeishi kama sisi watu ambao mmetoka hapa mnaona tu hapa kijijini. Mimi sipendi habari zenu jamani. Mimi na vitu vya kufanya vingine. Siwezi kukaa mimi nikitoka naanza kufikiria nyinyi nyumbani. Hebu naomba mniache kama mnaona nyinyi mnaweza, kama mnaona basi kama vipi mimi niondoke basi nyinyi mbaki hapa. Mwe mnapigana kila siku mimi siwaoni kwa sababu siwezi kuvumilia nikiona nyinyi mnapigana. Mimi nashindwa kuvumilia. Ila kama mnaona nyinyi mnaweza kukaa kila siku basi mimi niondoke. Nipiganeni hata mkitaka kuuana. Msipende kunisumbua jamani. Alafu mkumbuke nyinyi wakubwa. Mimi sio kama nashindwa kuwakamata. Mimi naweza nikamshika moja moja nikaanza kumpiga. Lakini mimi nawaheshimu nyinyi wakubwa. Lakini sio kama nashindwa kuwapiga bakora mimi.
Sasa mjomba, sababu ni ile ile au kuna nyingine?
Mjomba, mimi sijui mpaka sasa niseme. Yaani sijui kabisa. Ninavyojua mimi tokea mara ya kwanza alipokuja kutoa taarifa kwamba kuna barua kwa ajili ya mjomba.
Unanielewa? Lakini sasa kila siku wao ni ngumi. Yaani imefika kipindi mjomba mpaka sasa wanapigana mpaka mtaani. Watu wanakuja yaani ni aibu. Ni aibu mjomba. Yaani shafika kipindi pale mtaani habari ni hizo hizo. Mtu anakuja anaenda bwana dada zangu wanapigana. Mbele ya nyumba kuna mtoto ameshika wanapigana. Pale mtaani habari za kwetu sisi tu. Kwa mimi nilichokuwa nakiomba mjomba, ni heri uje wewe uje kuongea nao, labda unaweza kukwambia sababu. Kama ikishindikana basi bora uwaite waje hapa. Lakini mimi nimezungumza nao mjomba, nimechoka. Yaani naomba mjomba njoo uje kuongea nao, labda wewe wanaweza kukwambia sababu ni nini.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Ila kwa mamako mdogo ulienda?
Mjomba mimi sijaelewa.
Sikiliza mjomba, sikia mjomba. Kwamba kuna mtu mimi aliwahi kuja mpaka hapa kuniuliza hizo. Lakini nilijua kwamba mjomba hii unaweza kuimaliza.
Kwa kweli mjomba mimi nimeshindwa. Maana kila mmoja nilijaribu kuongea naye kwa wakati wake. Lakini hakuna aliyeniambia tatizo. Mimi nimeshindwa mjomba, ikiwezekana ni bora uje uje.
Sawa mjomba. Mimi nitakuja. Lakini unaona niko nashona viatu. Na kipande changu shamba kule bado sikumalizia.
Ndio.
Kwa naomba kesho nikumalizie. Ila kesho kutwa mimi nitakuja kumaliza hilo tatizo.
Sawa mjomba. Mimi naomba mjomba, jitahidi sana.
Ni aibu, ni aibu hii mjomba, ni aibu sana.
Jitahidi mjomba. Wewe uje kuongea nao labda.
Sasa Mkemi, ile kazi yangu utanifanyia au vipi? Mbona sikuelewi mpaka dakika hii?
Nura, ile kazi mimi nitakufanyia. Ila nataka uniahidi posho langu utanipa?
Sasa posho wewe unanidai mimi kiasi gani? Laki au milioni?
Unajua ile kazi ngumu. Kazi ya kwenda kufanya fitina katika mapenzi ya watu ambao wenyewe wamepanga wanataka kuja kufunga ndoa. Alafu nikafanya fitina mimi, hiyo kazi ngumu.
Sasa unataka kuniangusha. Mimi mara ngapi unanituma kazi zako? Juzi juzi tu nimetoka kutongozea demo wewe na kudai ujue nimekufuata mimi kukusumbua. Nilikuomba kiasi chochote. Mbona unataka uniangushe mwanangu eh? Mbona na ajabu. Sasa naomba jibu moja. Unanifanyia ile kazi au unifanyie?
Basi poa, mimi ile kazi. Ila sasa labda nikwambie kitu. Mimi shemeji yako sasa. Nataka ufanye mpango nielekeze. Nikishamjua nitafanya kile.
Kumjua shemeji yangu sio swala. Ila una mbinu gani mbadala? Si unajua tusije tukafanya issue za kitoto.
Unajua katika maisha yangu sija. Unanijua mwenyewe?
Naelewa mwanangu.
Yaani nimeshafanya magame mengi.
Mimi nakukubali.
Alafu mwenyewe unakubali. Unajua zile. Nikishamjua shemeji yako, siku nitakupanga, nataka ukamuite dada yako. Kuna rafiki yako anakuita mjue kusoma naye. Sawa eh? Akishakuja pale nitakuwa nampigia story. Na imani atakuwa anataka kunijua. Au sio bwana? Mimi nitakuwa nampigia story, wewe utatoka. Kutoka chonjo utaenda kumpigia shemeji yako. Alafu akishafika mazingira yale pale, mimi sitajua huyu mume wake mmoja mbusi fulani hivi. Akishakanyagia pale, michezo nitakuja kucheza hapo. Yaani ushemeji yako kwenye siku atakuwa na hamna ule deni.
Poa mwanangu, usijali. Mimi nakutegemea. Bwana basi.
Au vipi eh?
Fresh.
Ila kitu kimoja, unajua wewe mwenyewe unajifanya mtoto wa mjini. Wana mwenyewe mambwisi na waopea. Si unajua zile? Yaani mwenyewe sio mbwisi.
Hapo wewe bwana mambo yako wewe.
Sasa ukija kunifanyia mimi ile mazingira sio. Mimi nakukanyagia.
Hamna, usijali. Wewe mimi nishakwambia niachie mimi. Hebu kama umeona unashinda kuniamini mshikaji wangu. Mimi na urafiki tumeanza juzi au jana.
Au vipi? Poa Nurati basi.
Haya poa. Daru. Ndo namalizia hivyo vyombo.
Mnavyo sasa hivi.
Ila dada, kuna kitu nitakwambia. Kuna mkaka nimekutana naye anaitwa Mkemi, unamfahamu?
Mkemi? Simfahamu.
Basi kasema yeye anakufahamu, mlisoma wote kipindi hiko unasoma. Alafu anasema kwa nini unataka kuolewa hujamtaarifu rafiki yake? Anakukumbuka vizuri tu.
Mimi mbona simkumbuki huyo mtu?
Ah, wewe unamjua bwana. Sasa kasema kesho nikupeleke ukaonane naye yani, au usalimie rafiki yake.
Kama sio nyumbani kwake kuna sehemu tutakutana hiyo kesho.
Labda itakuwa hiyo sehemu.
Basi sawa, nitakupeleka basi kesho ukipata muda unaniambia.
Ah, poa.
Haya, malizia vyombo, mimi basi naenda ndani kubadilisha nguo nikaoge.
Ah, poa.
Sasa dada, huyu ndo mtu niliyokuambia anasema wewe anakufahamu.
Mbona simfahamu?
Sijui sasa yeye mwenyewe, ila unaonaje nikanunue mboga kabisa alafu nikirudi nitakukuta hapa.
Hapo.
Haya basi sasa.
Poa mida basi.
Kwa heri.
Poa. Luisa vipi?
Shwari vipi?
Kesho za masiku.
Safi.
Kwa hiyo Luisa sasa hivi mimi unikumbuki kweli?
Nakusahau, unajua sikukumbuki kabisa.
Sasa mimi nimebadilika nini? Mbona nipo vile vile?
Unaweza ukawa vile vile lakini sikukumbuki, labda tumeonana wapi au labda umenona wapi.
Lakini inawezekana kwa sababu kitambo sana nakumbuka Luisa kipindi kile tunasoma. Wewe mwenyewe hukuwa hivyo yani. Sasa hivi umenenepa nini, umependeza.
Asante.
Alafu nasikia rafiki yangu sasa hivi anataka kuolewa. Kuna mshikaji nini leo anakugharamikia. Atakuja kutaarifu marafiki zako labda kuna vizadi tukuandalie.
Shughuli bado. Ikiwa tayari, kila mtu ataalikwa. Hata wewe pia utaalikwa, hata usijali.
Basi poa, tunakuombea Mungu. Hiyo shughuli ikiwepo, sisi tutahudhuria tu. Unajua?
Poa.
Haya ndo majibu yake haya.
Mimi yule mtu simjui.
Humjui, inaingia akilini kweli wewe Luisa? Unasema humjui akatulikaa naye hapa?
Kwata. Unataka niongee nini? Unataka nisemeje ili uamini kwamba yule mtu mimi simjui?
Haya, okay, sawa. Unasema wewe humjui. Na je, kwa nini alivyoniona mimi amekimbia?
Hata mimi pia kimenishangaza. Kwa nini alipokukuta wewe tu akaamua kukimbia?
Luisa, unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio? Unaona mimi mtoto mdogo. Wakati mimi nakuona pale, nipo pale nakuona yani hapa mnakaa mnaongea unasema wewe humjui.
Kwata. Kumbuka mimi na wewe wapi tumetoka. Kumbuka mimi na wewe wapi tunapoelekea.
Wewe umekaa naye tu hapa kichochoroni, alafu unasema kwamba wewe umfahamu. Wakati yule ameniona mimi amekimbia, unasema wewe umfahamu. Mlikubaliana vipi mkutane hapa kichochoroni akati mjuani?
Mimi yule mtu simfahamu.
Kwa hiyo Luisa, unataka kuniambia mimi macho yangu haya yananiongopea sasa hivi. Kwa hiyo yule nilomuona sio mwanaume, ni mwanamke mwenzio yule. Si ndio?
Kwata. Hata kama akiwa mwanaume, lakini mbona hafanani kuwa na mimi?
Luisa, unaniona mimi mpumbavu eh? Unanidanganya mimi eh? Afu nilikuwa na wewe wakati tumesimama naye hapa. Luisa, unaona mimi mpumbavu sana, si ndio? Luisa, unanichukuliaje mimi? Luisa, umenidhalilisha hapa kijijini kwa sababu marafiki zangu wote wanafahamu kama mimi nimeshakutolea barua nataka nikuoe.
Kwata. Yule mtu mimi simfahamu. Wala yule mtu mimi simjui. Lakini nashangaa unanihukumu kwa kosa nisilolijua, japokuwa umenikuta naye.
Hivi hujui mtu umekaa naye hapa mmekutana vipi? Kama wewe mjui, mmekutana vipi hapa? Si mlipanga kwamba mkutane hapa? Mtu usimjue unapangaje naye? Luisa, usinione mimi mtoto mdogo sina akili. Yaani unaniongopea hata kama nimeona. Alafu nilikuwa najua kabisa kwamba wewe kuna watu wanakudanganyia. Kuna maneno mengine nimeyasikia mengi tu. Mimi nikachukua kwamba wewe wanakudanganyia naongea ongea tu. Kumbe ni kweli wewe mwanamke hayawani wewe. Mwanamke malaya. Yaani barua nimekuja kukutolea, ulidai sana barua. Nimekuja kukutolea barua leo hii unakuja kunionyesha mwanamume wako hapa. Alafu unasema kwamba humjui.
Kwata. Kwani unapenda kunibebesha kesi ambayo sijua? Kwani unapenda kunipa msiba ambao sio nihusu?
Nyinyi wanawake nyinyi mnasumbua nyinyi. Mnasumbua nyinyi wanawake nyinyi. Sasa nisikilize. Mimi habari na wewe tena sasa hivi kuhusu habari ya uchumba basi. Nimemaliza, sitaki. Hadi hii Umeamua kunidhalilisha hapa kijijini, sawa. Na bora iwe hivyo. Sitaki. Ulidai barua sana tu wake. Nani pishage mimi hapa? Mwanamke malaya unafanya mambo ya kijinga tu hapa. Unaletea ujinga. Kaoane naye huyo mwandazi mwenzio.
Daluisa! Dalu! Subiri. Asa mbona mimi napita pale sikuoni, hujanisubiri kwa nini? Dalu, vipi? Kuna tatizo?
Mdogo wangu, yule mkaka uliyeniacha naye pale alikuja shemeji yako alimkuta. Cha kushangaza, yule mkaka alikimbia.
Alikimbia?
Cha ajabu zaidi, shemeji yako alivyokuja alinishutumu kwamba kwa yule ni mpenzi wangu.
Sasa kwani alikimbia au mpenzi wako kweli?
Sio mpenzi wangu mimi, yule mdogo wangu. Alafu kikubwa zaidi, aliniambia mimi na yeye tena uchumba basi.
Basi pole dada, ndo ukubwa huo. Tuondoke nyumbani.
Mimi nilichokuwa nataka kujua ni kwamba huyo mwanamume wewe aliyekutana naye mchumba wako, mpaka anafikia kuja kukuona sehemu umekaa naye. Yaani mimi sielewi imekuwa vipi wewe unatoka mpaka unaenda kukaa na mwanamume mwingine, unaona bwana? Mpaka anakuja kukuona, mnakuja mnagombana mara sijui uchumba basi. Mimi ndo sijaelewa. Kwani ni vipi? Mimi sielewi. Hebu naomba mniambie vizuri.
Kaka yule mtu
Sasa yule mtu haumjui. Nini kilichokupelekea wewe mwende mkakae mipakani? Yule mtu haumjui. Kwa nini mpaka imefika kipindi mchumba wako akaamua basi na hilo swala na mpaka aje akakushtumu akatoka? Hivi kweli mtu usimjua Luisa unakaa naye mipakani huko mapolini mnakaa mnazungumza mtu usimjua? Yes, mambo kutuona sisi machizi.
mimi mwenyewe kaka
Unajua mambo mengine haya unafiki. Wewe mtu humjui, anawezaje kuja kukuta unaongea naye mpaka aje yeye? Ina maana kwamba anamkuta kama mwana wazimu, hana akili. Aje mpaka nafikia kipindi mpaka anakuja anakukuta naye na mpaka anakutangaza uchumba basi. Mtu ambaye humjui, mnakaa sehemu moja, mnafanya kitu gani? Mnafanya nini sehemu mnakwenda kukaa sehemu ambako mmejificha kwa mtu ambaye humjui?
yule mtu msijui amenielekeza yule.
Yaani kaka, mimi mwenyewe hata sijui. Yule mkaka kaniambia tu huyu rafiki yake ndo anataka wakaonane, wameonana huko nashangaa na huko ananiambia yule mkaka oh, kumuona shemeji kakimbia. Sasa mimi ndo nikamuuliza au bwana wako
Mjinga sana wewe. Huu ni ujinga. Nyinyi dada zangu mtakaa hivi siku zote.
amezidi.
Mnajua mimi kila siku nazungumza. Nyinyi dada zangu masuala ya tamaa si mazuri. Hizi tamaa za kijinga jinga sio mzuri. Luisa, unajijua kabisa kama ni mchumba wa mtu. Unajijua kabisa kama kuna mtu ameshafika nyumbani ametolea barua. Bado tena unakwenda kukaa na wanaume wengine unaenda kukaa mipakani. Hivi ni nani? Hata kama mimi ningekukuta mimi ningekubali. Nani mjinga ambaye binafsi labda angekubali? Na kama yule mtu ni mtu ambaye kuna mazungumzo tu ya kawaida, kwa nini msije kukaa hapa nyumbani? Kwa nini msionane sehemu za watu mkakaa mkazungumza sehemu ambako kuna watu? Kwa nini mmeenda kujificha? Alafu nasema umjui. Hivi kweli naingia akilini? Hayo mambo ya kijinga hayo. Mimi siku zote dada zangu naambia ni tamaa sio mtu mzuri. Kwa nini mnaendekeza masuala ya tamaa tamaa? Msiniambie mimi mambo mengine kama hayo. Tena msiniletee kabisa habari kama hizo. Mtajua na wenyewe.
Okay, ameondoka huyo. Mwingine anasemaje? Hello,
Halo,
habari?
nzuri. Nimerejea kidogo samahani. Kaka Paul pale anayefahamu vile kumsaidia.
Kaka, mimi nimechoka kila siku kusimuliwa mitaani, eh? Kwa nini Nurath anakuwa hivi? Kila siku nikipita kaachwa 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 kaachwa. Kwa nini anakuwa hivi Nurath?
Hebu naomba nifahamu vizuri. Kwani kimetokea nini?
Mimi leo nimetoka zangu kisimani, nimekutana na mashoga zake Nurath.
Wananiambia yule ndo dadake Nurati kaachwa na mchumba wake, hana lolote, malaya anadanga tu. Kutwa yeye na wanaume. Na ndio maana kaachwa na mchumba wake, hana lolote pale alipo. Nurati kwa nini anapenda kunifanyia hivi? Mpaka Sala mimi kaja kanihakikishia kwamba kwa mdogo wako Nurati anafanya hivi na hivi na hivi, na yeye ndo ambaye anayekutangazia wewe mambo kama hayo. Kweli Nurati akunifanyia mimi hivi? Ah.
Sala kakuhakikishia nini? Mbona unashindwa kuelewa?
Sala kanihakikishia kabisa, kaniambia kabisa mdogo wako Nurati ndo ambaye anayekutangazia habari hizi. Nurati ndo ambaye hadi kwangu mimi kaja kanifuata kaniambia habari hizi. Kwa nini Nurati ananifanyia? Mimi sishindwi kumfanya chochote Nurati, nina uwezo kumfanya chochote. Ila namuonea tu huruma mdogo wangu.
Nasikia dada yangu Rosa. Mimi Nura nitaongea naye. Lakini dada yangu Rosa, kuna vitu vingine jaribu kupuuzia. Yaani kuna mambo mengine madogo madogo jaribu. Yule Nura bado. Yaani akili zake hazijakaa vizuri bado. Kwa hiyo anachokifanya hata akifanya kwangu na anachofanya yeye sio. Kwenye mitambo mtakuja kugombana dada yangu, sikufichi. Lakini lakini nitakaa naye nitamuuliza.
Sawa, utamuuliza kaka, lakini naomba umsisitizie mdogo wako. Yule mtu mimi simjui na sio bwana wangu. Kwa nini awe ananitangazia ubaya kila siku? Nimesema mara ngapi simjui? Mara ngapi kaka ushaki kunikuta nimesimama na mwanaume?
Nitaongea na Nura.
Mwambie bwana mdogo wako.
Wanashindwa sio kwa sababu ya urafiki.
Ah, Roisa.
Ah, Shem. Umenisusa.
Ah, tupo bwana, naona unachimba chimba miogo kidogo.
Asubuhi tena unajua tunataka tukaandae andae.
Miogo yenyewe ipo humo.
Ndio hiyo hiyo mmoja mmoja tukipata tunashukuru Mungu hivyo hivyo.
Mambo.
Poa shemeji yangu, niambie.
Fresh mzima.
Uzima unautoa wapi?
Kwa nini? We saizi mama wa boss boss. Mama wa bwana fulani. Unaanzaje wewe kuwa mambo sio mazuri bwana? Acha kutuzuga Roisa. Ah.
Hivi shemeji yangu, unaweza ukaamini au siamini? Nampenda sana mpenzi wangu.
Acha kutuzuga wewe. Wewe ungekuwa unampenda ukimfanyia kama vitu kama wewe unamfanyia saizi hivi. Wewe umchanganye changanyie na vitu na vitoto hivi. Alafu tumesikia taarifa zako. Wewe saizi ni mama mixer mixer. Mama kuchanganya changanya. Taarifa zako zote tunazo sisi.
Shemeji yangu, najua huwezi kuamini, lakini naomba uamini. Siwezi kumsaliti.
Yaani wewe kwa jinsi mimi ninavyokufahamu mwanzoni kabisa. Nishaanza kuamini. Na mpaka nikakusaidia kwa jamaa kusema watu lete barua. Lakini wewe saizi na uchafu huu ambao tayari unaendelea, na mimi nimeona kwa macho yangu, naona jamaa anakimbia. Wewe uniambia saizi sijui nini na nini. Na siku hiyo barua, ninataka barua nilete nyumbani. Tunakaa na jamaa wangu pale ananikalisha masaa mawili matatu. Wewe hutokei. Kumbe unakaa na jamaa lako huko linakuja mwenyewe. Alafu mdogo wako yule pande ana akili sana. Si mwanzoni tulijua yule dogo yule anazingua zingua. Tulijua dogo yule yani mtu fulani haeleweki, anapandisha pandisha maneno mara huku mara huku. Kumbe dogo wako ndio ipo sahihi. Na ndio maana wewe unagombana naye mara kwa mara yule mdogo wako. Kwa sababu anakueleza kitu cha muhimu, afu wewe umekuwa kama mdangaji hivi.
Mimi simjui yule shemeji yangu. Kwa nini mnapenda kunihukumu kwa mtu ambaye siyemjua?
Ah, umfahamu wapi? Wewe ungekuwa umfahamu ungekaa naye pale. Kweli umetoka nyumbani kwako mpaka pale.
Alafu sema umfahamu na akatuona sisi kakimbia. Kweli? Alafu Roisa, mimi nikwambie tu. Sasa hivi hapa paka mtaani tayari ushafahamika kwamba wewe ni kuchanganya changanya. Kwa hiyo pia hata rafiki yangu pia umemchanganya na watu wako.
Shemeji yangu, niongee kitu gani ambacho utakachoweza kuniamini? Niseme nini unaweza ukanifikiria kwamba siwezi kufanya uchafu?
Kwa habari yako sasa, mdogo wako ndio aliyetuambia kama uko pale.
Nurath anaweza kutoka nyumbani na akaenda kwa shemeji yake akaenda kwa uchafu.
Je, si tungejuaje kama ulikuwepo pale? Tungejuaje kama nyinyi mlikuwepo pale muda ule? Na mimi nilikuwepo, japo wewe kuniona, lakini niliamua kujificha tu mpaka jamaa yako anakimbia. Sisi tunaoneni uchafu wote mliko mnafanya pasi tulikuwa tunauona. Wewe unafikiri ndio nini sasa kufanya hivyo? Eh? Haya sawa. Umeshafanya mwenyewe, afu sasa cha ajabu unatembea na vitu vidogo kabisa. Kweli wewe kufanya hivyo? Nilikuwa nakuamini kabisa kufanya hivyo wewe.
Shemeji yangu, mimi yule mtu simjui. Kwa nini mnapenda kunihukumu? Eh? Kwa nini mnapenda kunihukumu kitu ambacho nisichokifanya?
Sasa hapo utajua mwenyewe. Na mimi ndo nishakuchana hivyo. Ukienda kugombana na mdogo wako mkapigane sijui, utajua nyenyewe huko huko. Na sisi hatuna habari na wewe.
Kuna
Sasa umenipiga stop. Wewe vipi?
Ah.
Cheza mwenyewe.
Eh. Yaani umenifunga pata bahati.
Vipi kwema huko? Mbona upo juu juu kama mtu wa kifuu?
Wewe ulitaka niweje? Wewe ulitaka niweje? Eh? Mtoto mbaya sana wewe. Nilikuona wa maana, nilikujua ndugu yangu. Yaani wewe kutoka hapo kwenda kumwambia shemeji yako eti kwamba mimi niko na bwana.
Mimi wewe?
Nani kumbe?
Mbona hilo jipya tena?
Wewe usiniambie jipya. Ina maana kumbe yule mkaka siku umekuja, dada, kuna mkaka umesoma naye, anakujua, anataka kakuone. Kumbe yeye ndo ambaye ulipanga, si ndio?
Haya, aka sijui chochote wewe na urafiki yako, samahani.
Wewe tena usinitibue. Tena usinitibue. Hapa nilipotibuka kunatosha, umenielewa eh? Tena usinichukulie kunijua wala kunizoea.
Mkaka bwana wako unakuja kusingizia singizia tu kama ushaachwa ushaachwa.
Wewe ina maana yule bwanangu mimi au mchumba kwangu mimi ulikuwa unamtaka wewe, si ndio?
Hai.
Ulikuwa unamtaka wewe na kuuliza ulikuwa unamtaka wewe?
Vipi?
Vipi nini? Nakuuliza ulikuwa unamtaka wewe?
Nauliza, afu unakuja mkorofi, muache huyu muumize mkorofi kama nini
Darusa mwenzio.
Unaweza kuniumiza mimi.
huyu?
Na una bahati.
Darusa kani vipi?
Achana na mimi na wewe.
Sasa hivi. Vipi? Ha? Nauliza vipi, mbona uko hivyo? Sina kuuliza wewe Luisa. Pombe. Kuna nini hapa kimetokea?
Dada mkubwa na dada Nuru wamepigana.
Wamepigania nini?
Alivyokuja hapa mimi kwa dada Nuru kasema kagombanisha tu kwa mchumba wake.
Amegombanisha na mchumba wake.
Ndio.
Ndio Nuhu aliyafanya.
Yale yale.
Kwa hiyo ina maana kwamba yule ambaye alikuwa sijui nimesikia sio alikufumania mwanamume, kwa hiyo Nurati ndiye aliyemtuma yule, si ndio?
Ndio kaka.
Kwa hiyo ni mpango ambao alitengeneza Nurati, au sivyo?
Mpango kautengeneza Nuhu. Kaongea na yule kaka. Alipomaliza hapo, alifuta shemeji yake na kumwambia kila kitu kwamba kwa mimi na mpenzi pale nilipokuwepo.
Kwa hiyo wewe mambo yako kwambia nani?
Ameniambia rafiki yake Mkwata.
Yule ambaye anakujaga naye hapa.
Ndio yule ambaye alikuwa anakuja naye hapa nyumbani.
Yaani nyinyi dada zangu mimi nyinyi. Nyinyi dada zangu mimi. Kwa hiyo Nurati yuko wapi?
Akimbia, sio kaondoka wapi?
Amekimbia. Haya, nyanyuka. Njoni ndani. Nyanyuka njoni ndani.
Ah, Baza Jumbe.
Ah, Bizo. Aha, vipi kaka?
Samahani bwana.
Haina shida. Bizo. Aha.
Sasa hivi kwema.
Safi bwana, vipi hali? Ah, kwema tu bwana.
Bwana, samahani kwanza kwa kuchelewesha.
Ah, bila samani.
Alafu na samahani kama nitakuwa nimekuuza.
Haina shida, kuwa huru mdogo.
Kwa sababu naweza mimi nikafurahi, alafu wewe wana mwenzangu unahuzunika, mimi kitu mimi sipendi.
Hapana, hapana. Mimi nasikia jisikie huru. Niambie kitu ambacho unajisikia kuongea.
Wewe ni jirani yangu, alafu ni kama kaka yetu pia hapa mtaani.
Sawa sawa.
Ila kuhusu huyu dadangu Nurati na dada yake.
Ndio.
Yaani kwamba hichi kitu mimi kinaniuma sana kichwa, alafu nashindwa kuelewa. Yaani kinanichanganya. Sawa. Mara hii habari za gombana gombana, mara leo nasikia anagombana huku, mara kesho anagombana huku. Yaani hichi kitu kwamba kifupi mimi kinaniumiza. Lakini nimejaribu kuchanganua sijapata jibu. Ila kama wewe kaka yetu. Je, unalijua ile swala au unalichukuliaje chukuliaje?
Unajua mdogo wangu Bizo, labda nikwambie kitu kimoja. Kiukweli hata mimi pia binafsi sijisikii vizuri. Sijisikii vizuri kwa sababu ni wale ndugu zangu ambao nimezaliwa nao kabisa. Kwa kinachotokea, yani kwa kifupi sifurahi. Na nimejaribu kwa kila njia kukaa nao, kuzungumza nao. Labda uniambie kitu gani kikubwa sana ambacho kinasababisha mpaka kushindwa kuwaona. Lakini kila mmoja anajaribu kumtupia lawama mwenzie. Mimi sijaona kama kuna jambo labda zito, sijaliona. Lakini vile vile labda niseme kitu kingine ni kwamba wewe Bizo unakuja nyumbani kwangu, wale dada zangu wanakuja nyumbani kwangu. Kifupi naweza nikasema watu ambao mko karibu, mnakaa, mnabadilishana mawazo.
Ndio. Bila shaka.
Hebu jaribu kwanza kukaa nao chini. Hebu zungumza nao kwanza, labda pengine wanaweza wakakwambia tatizo ni nini. Fanya hivyo kwanza, itakusaidia.
Sawa, labda kwa hilo tunataka nikuweke sawa kwamba hapo kukaa nao. Unajua mimi nishakaa nao sio mara moja na mara mbili.
Ndio.
Ila kwamba nikimfuata dada mtu anakuja kuniambia mkosa mdogo mtu. Na nikimfuata mdogo mtu anakuja kuniambia mkosa nani?
Ndio.
Dada mtu.
Mdogo kila mtu.
Sasa kiufupi yani mimi bado yani ni vile vile tu, yani unanichanganya. Ndio maana nikaamua nikufuate wewe blaza wangu nije kuambia kitu kama hichi.
Basi labda nikwambia hali hiyo ambayo anakuja nayo kwako ndivyo kwangu mimi. Yaani kila mmoja anampa mwenzie mpira. Dada mwingine anasema mtoto dada. Umeshaona? Yaani mpaka hata sielewi kifupi. Mimi mwenyewe najisikia aibu sana. Yaani najisikia aibu kwa sababu kila unapopita habari za huko hawako vizuri. Ah, labda na kitu kingine Bizo, labda nikufahamishe mdogo wangu, Unaona bana, unaona kwamba na hili pia nakufahamisha.
Nipate kujua.
Ya, ni kwamba unajua pale katika ndugu zangu nakaa nao, yule Luis mimi nimezaliwa naye baba moja mama moja.
Na ndio najua.
Na Nurati tumekutana baba, mama yake ni mwingine.
Ndio.
Lakini vile vile kuna mdogo wetu pale wa mwisho pale. Yule anasoma, yule mdogo yule nani Pombo.
Ah, yule mdogo yule.
Yule pia ni mtoto wa mama yetu sisi. Maana mama yetu sisi alikamatana na mama yake Nurati.
Ndio.
Baadaye baba alimwacha mama akaondoka akaenda kuzaa sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Si ushaelewa vizuri eh?
Hapo nishakuelewa.
Sasa sijui haya yanatokea ni kwa sababu ya hivi tulivyokuwa tumezaliwa tofauti tofauti, sielewi. Maana ukitokea tatizo, ukimsema huyu anakwambia unafanya hivi kwa sababu unampendelea umezaliwa naye hivi.
Sawa sawa.
Ukimsema huyu anakwambia wewe unafanya hivi kwa sababu huyu umezaliwa naye hivi. Umeshaelewa mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kila siku inakuwa mgogoro. Sasa sijui ni kwa sababu hiyo, sijafahamu yani.
Sasa sio kitu kimoja. Unajua pointi iko pale pale. Wewe ni bado mkubwa, wale ni watoto na majukumu yote kwa unayo wewe.
Sawa. Ndio.
Si ndio vizuri?
Ndio.
Wale hata kama ukiwaambia bwana kitu fulani kitu fulani wanakuelewa.
Sawa sawa.
Ila kama ushatumia njia ile, kama kuna njia ile pale haifai, basi mimi nilikuwa nakushauri au nilikuwa nakuomba.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani ungejaribu kutumia njia nyingine mbadala ili mradi kwamba tuweke sawa, kwa sababu ushazoea amani hapa kijijini.
Haina shida. Mimi nimekuelewa sana. Mimi najitahidi sana, tena sana. Ila bado nategemea pia msaada wako kwa sababu ndio uko jirani yangu na pia wale uko nao karibu sana. Nategemea pia msaada wako na kusaidia.
Sawa, kwa hilo kama lakini samehe.
Usijali. Wala usijali Miso. Mimi nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Haya.
Haya, tuko pamoja ndugu.
Hilo sisikie vibaya.
Hakuna hamna.
Haya, sawa.
Haina shida.
Haya.
Hivi una akili kweli? Yaani wewe unakaa kabisa eti unanisimulia mimi. Eti dadangu malaya, dadangu anadanga. Hivi una akili kweli wewe?
Ndio nazo.
Wewe ungekuwa na akili ungekuwa
Wewe ungekuwa sio malaya usingeachika. Eti oh, unakaa na mashoga zako uliniona wapi? Una uthibitisho wewe?
wewe nimekusikia wewe muda sio mrefu.
Una uthibitisho gani?
Nimekusikia muda hata sio.
Alafu wewe mtu mzima kuwa na akili, wewe ungekuwa sio malaya usingeachika. Oh, unakaa na mashoga zako una uthibitisho gani kama nimekaa na mashoga zangu na maneno kama haya?
Wewe tena usinitibue, tena usinitibue, umenielewa?
Samahani.
Wewe sikushindi kwa chochote.
Achana na mimi bwana. Yaani kilichonitokea huko barabarani, huyo kaka yako kanikuta mimi napigana na Luiza, anachukua bakora na ananipiga mimi, kisa mimi sijazaliwa naye mama mmoja baba mmoja. Kisa yeye Luiza ndo dada yake.
Asa labda kankosa.
Kanikosa wapi? Wewe usiingilie mambo yangu, kanikosa mtu kanipiga mibakora afu na nimekanikosa, kanikosa hapo. Angalia Luiza alivyonipiga mpaka nguo yangu imechanika kama hivyo, niambia kanikosa.
Asa mimi mbona nipige?
Akupiga wewe umefanya nini mpaka akupiga? Yesu kwa sababu yeye mdogo wake, wewe mtoto wa mwisho, afu mimi ananipiga ananijua wapi yule? Na nakwambiaje, mimi naondoka naenda kwa mama yangu, umesikia? Kwanza udugu na nyinyi sitaki, kwanza na kakako akirudi.
Asa dada mimi nakaa na nani?
Achana na mimi bwana.
Vipi?
Yaani mama, mimi kukaa kule siwezi.
Tatizo.
Mimi kazi yangu kule kupigwa tu kila siku, kupigwa tu. Huyu dada Luiza ndo ananionea kama nini.
Wanakupiga una makosa gani?
Sina hata makosa, kisa yani chai tu nimetia sukari nyingi ndo ananipiga. Aona mpaka leo mimi nimetaniwa gauni yangu. Afu ananiambia huyu mamako sijui mchawi, hapa hana kitu chochote, hajashiriki. Yani nimepigwa mpaka afu yule kaka akachukua bakora akaniongezea bakora nyingine za kunipiga.
Wanajinafasi sasa kuongea maneno juu yangu mimi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo pale hauna chako. Wao pale ndio wenye chao. Hawajui pale mimi nimetafutaje ile mali. Mimi ile nyumba nimekuta bado haijaisha, nimefanya biashara. Unaona? Nimetembeza chumvi, biashara za aina zote za kutembeza ili mradi tu ile nyumba ifanyaje? Iishe. Leo mimi ningetaka kuuza ile nyumba, wao pale wasingekaa. Unaona? Leo mwanangu nimekuacha pale ili mradi na wewe ukae, wanajifanya ile nyumba ya kwao. Sasa ile nyumba sio ya kwao, ile nyumba ya kwetu wote. Na kama amekwambia eti atakufanya kitu kibaya, sasa nakianzisha mimi kabla ya wao. Wewe pale una haki yako. Wasinifanye mimi sina haki, mimi na akili zangu timamu ndio nikakuacha pale. Mimi nakaa huku, mimi napenda. Nimekuacha pale mwanangu kae hapo na
Asa mama unaenda wapi?
niache. Yaani niache, yani leo inaniuma na nitakachokifanya huko leo tutaonana kesho. Odi humu ndani. Humu ndani odi.
Hayupo.
Wiki yako.
Hayupo tu, ameenda shamba.
Sasa naomba uwe makini na hichi ninachokuambia. Na hizi salamu wakija ndugu zako waambie. Hiyo tabia kuna mimi mwanga, mchawi, kahaba kijiji, sipendi. Huwezi kujua kwenye nyumba hii mimi nimefanya kitu gani. Kwanza nimeolewa mji huu, mtoto mdogo sana. Upo? Nimekuja hapa mkubwa kaka yako tu. Mimi nimefanya kazi ya kukulea wewe na nimefanya biashara ya nyumba hapa nimekuta kwenye linta. Leo ni mimi mchoki wana maana gani? Alafu mwanangu eti hapa huna chako. Mama yako malaya, umalaya nimeufanya. Yaani wewe mtoto koma. Wewe mtoto shika adabu zako. Tena sipendi matatizo na wewe. Unajua na umekuwa.
Mama mdogo, kuna tatizo?
Koma. Yaani hapa sitaki uongee. Sitaki usikie mdomo wako. Uniache niongee mpaka dukuduku langu liishe. Umeona? Tena we mtoto, tena ukome na ushike adabu zako. Kuniingilia mimi kwenye nyumba hii. Nyumba mimi ningeamua kuuza. Nyinyi wewe saa hizi hapa na jamaa zako wote hamu. Lakini nikasema mimi siwezi nikauza nyumba ile pale, japokuwa kuna jasho langu. Na wacha watoto mmoja wapo akiwepo mwanangu. Leo mwanangu unamnyanyasa kwa nini? Unajiona mndani mama mwenye nyumba? Eh? Unajiona mndani mama mwenye nyumba na kuuliza? Unafungua jicho sasa hivi unajiona umekuwa eti mimi unanitusi. Eh?
Mimi
Tulia. We mwana wewe. Tena usinichanganye. Mimi nikiamua kuja kuuza hapa siku hiyo, akai mtu hapa. Umenielewa? Usijione umekuwa. Nimekulea mimi mwenyewe. Unaona? Kasema kukunyonyesha tu. Leo mama yako mwanga. Yaani mtu akunitusi mimi. Umekuwa lini kwanza mtoto wewe? Eh? Nakuuliza umekuwa lini? Sasa hizi salamu naomba akija kakako mwambie. Sitaki, sitaki, sitaki maneno maneno na nyinyi. Msione mimi mjinga nakaa kwa vijijini, unaona hii nyumba ikakuacheni mimi akili sina. Mimi nikiwa na akili zangu timamu. Na humu mimi nina haki yangu. Na tabia kumwambia mwanangu eti hapa hana haki, unamfanya kama usigelo, unafanya kazi ya kumpiga. Koma. Yule sio mgoma tadako. Hizi salamu ninazokuachia, umwambie kakako. Sawa? Nitoa simu mimi. Huyo chizi ni. Nyinyi mna chenu hapo. Mwanangu ana chake hapo.
Unajua ni rafiki yangu. Tuko muda. Mbona usimwache na dadako? Unagombania nini?
Hamna hata anachokigombania, ila ni
Kaka alipotokea fujo pale. Watu vichupa hadi nje. Yaani mwanangu vichupi hadi nje. Sasa mwanangu tokeo gani kama?
ndio utani umeshafurahia hapo.
Ah, sio kama kufahamu ni mlango ni sio hii, ndio mimi mwenyewe ndio umekaa wapi watu wanatoka.
Kwenye vichupi tu ndo
Hivi kwani wepe wifi yao anaopika pika mafuta ya chikichi pale yuko wapi?
anauguliwa na mama yake, kwa hiyo yupo kwao.
Ndio maana akitoka panya paka utawala.
Ndio hivyo.
Ila mimi ndo ningekuwa kaka yao kwa mfano, ningekuwa kaka yao.
Ungefanya nini?
Basi unajua pia mambo.
Sasa ningemvunja.
Wewe picha za kuchina zinakuharibu, ndio maana nakuta mchumba.
Sio zinakuharibu, zile ndo zinafundisha hata sasa nilikuwa unaona kijijini nilikuwa najuaga kumpumi.
Zinafundisha wewe.
Yaani yule pale Nurati. Yaani kiufupi ukimwona kwa baba yangu unaweza kumuona mpo, ila Nurati mimi nimemgundua Nurati muuni sana.
Wewe mtoto balaa yule, mchonganishi.
Yaani Nurati muuni. Yaani kuna sehemu nimeenda nimemkuta, yaani pale nikatai mimi siamini kwamba Nurati hapa nitamkuta. Kuna wauni wanavuta bangi.
Wewe mwenye wa maneno.
Yaani licha ya maneno, yaani wanapokaona wale wa bangi pale kijiweni pale barabarani, naye anakaa pale anapopita polisi kila dai wanapofukuza, naye ndo anakaa pale pale. Yaani sijui sijawahi kumuona kama anavuta bangi, ila sijui kama anakosa kuvuta bangi.
Avuti bwana.
Ila yule mtoto sio kama dada yake. Maana mimi nasikiaga dada yake mara anataka sijui kuolewa. Unaelewa? Ila kwamba hivi ugomvi wao Nurati yule na yule dada mtu. Umeelewa? Nurati dada mtu ndo mdogo.
Ushasema dada mtu.
Nurati mdogo wake. Kwani ndio sawa.
Nurati mdogo, Luisa mkubwa.
Hivi Nurati mdogo wake. Umeelewa? Hivi pe acha kiume.
Yule wa kiume.
Kiume sio ndugu yao ule. Au ndugu yao.
Ndugu yao.
Ila yule nani Luisa kwa kwamba anasikia naye soma nani kidogo yuko vizuri yani.
Sio nini? Vizuri kivipi?
Wewe naye mkubwa sio mpaka uelekeze tena uambiwe vizuri vizuri mwenyewe, ila nasikia hizo tetesi. Sielewi kwamba nini? Kwamba ndio maana watu gombana gombana, ndio maana ugomvi kwao hauishi yani ule kidogo ugomvi nini?
Ndio, Nurati ana wivu. Hapendi dada yake apate mafanikio.
Ndio maana.
Kuna kitu nataka nikuulize. Naomba unisikilize kwa makini. Nakusikiliza shoga yangu. Nurati ndugu yako. Mkwati alikuwa mchumba wako. Kwa sasa upo naye tena. Lakini nyie bado mnaendelea kugombana. Ingekuwa Mkwati bado mchumba wako ningesema kwamba unamzuia ili asioe. Sasa upo naye tena, mnachogombania nyinyi ni nini hasa? Pili, mchumba unaweza ukaachana naye akawa sio mchumba wako tena. Je, Nora tunaweza ukaachana naye akawa sio ndugu yako tena?
Hakuna kitakachosababisha Nurati asiwe ndugu yangu.
Sasa nataka nikushauri kitu kimoja. Kaka yako akirudi leo jioni, muite, ukaa naye chini, uongee naye, amwite Nurati, mmalize tofauti zenu. Sawa? Mimi sipendi nikikuona kila siku mnagombana. Umesikia shoga yangu?
Nimekusikia.
Naomba hilo swala ulifikirie.
Hapo. Hapa nyumbani mimi sasa hivi najiona niko mpweke sana. Tangu ondoke Nurati, nishazoea muda wote na mdogo wangu tunacheka, tunafurahi. Lakini tangu ondoke Nurati najikuta niko mpweke sana. Mimi nilichokuwa naomba kaka, ungemwambia tu Nurati arudi nyumbani, tuite tukae, tuombane msamaha. Mimi niko radhi Nurati nimsamehe kwa yale yote aliyokuwa ametokea au alonifanyia.
Mimi niseme kwamba umeongea vizuri sana. Umezungumza vizuri na ni wazo zuri sana. Dadangu. Ukisikia ukubwa, huo ndio ukubwa. Na naweza nikasema kama vile uliingia akilini kwangu. Kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nakifikiria ukifanya. Lakini umewaza nini mpaka ukaja kufikiria kitu kama hicho?
Kaka, Nurati mimi ni ndugu yangu, halafu siwezi nikagombana Nurati eti kwa sababu tu ya mtu wa nje au labda tu mtu tofauti tofauti aje anigombanishe mimi na Nurati, nikakosa kuongea na Nurati kwa Nurati mwenyewe. Nimeona tu bora tu nimwambie Nurati.
Dangu kwanza mimi nasema kwamba na mimi nitafanya hivyo kwa sababu na mawazo yetu. Nilikuwa nawaza kumwita Nurati mje mkae vizuri. Lakini nilikuwa namsubiri dadako arudi. Lakini kwa taarifa nimepata dadako hayupo sasa. Mwanamke bado anaumwa. Lakini mimi nasema kwamba nitakwenda pale. Nitakuja kumwita na kuongea na Nurati. Umenielewa? Kwa mimi nitamwita Nurati. Wala usijali.
Vipi? Baba za kushinda. Sasa mwanangu, nisikilize. Hapa mguu unavyoniona, nilichoambiwa kule kama ulivyonisikia wewe. Dadako pale nataka kutoa na kutanguliza wewe pale huwa hauna nini? Cha. Sasa nimeanza mimi. Unanielewa? Nimeanza mimi nilichokifanya huko dadako muda wowote saa lolote mimi lakini masharti kwa kuomba mwanangu. Hapo sasa ndo nisikize kipande hicho kwa makini hicho. Huko bwana nilichoambiwa. Umeelewa? Usimsaidie lolote hata kama akiumwa, hata kama kataka kupiga simu hapa. Ni mimi tu. Na tunarudi wapi? Sasa siku nikisikia umetoroka umeenda peke yako kule, kitakacho kupata mimi si. Umenielewa? Ila sasa hapo nimejua kinga tanikufanyia mwenyewe kwa makini kabisa, nikusuke nikusuke nikusuke. Ina maana yule kinuke huko kinukie, hata kama akijua wewe tena mwanangu hakuwezi uhakika yupo. Unanielewa? Unanisikia? Sasa usikie mtu yoyote. Hiyo siri yako mwenyewe. Sawa? Hata kama kaka yako avute vute picha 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 sasa. Yani unachotaka kusema mimi wala usiseme. Umeelewa? Haya. Huko uwani.
Hivi mjomba, shida hii ndio aliyokuwa nayo sasa hivi.
Yaani hiyo hali unaikuta hapo mjomba ndio hali ambayo anaendelea nayo. Kikweli mjomba anapata wakati mgumu sana. Yaani hapo unavyomuona akitoka kule kikazi chake ni hiki, kutwa nzima atoki. Hata kula ni tabu. Muda mwingine unaweza kumletea chakula hapo akala, au muda mwingine ukakuta hapo cha asubuhi unaweza kuta asile, cha mchana wala asile. Na akija hapa anakaa mpaka jioni. Kwa kuna mzee muda mwingine unaweza kuta analia. Anaweza akawa analia tu analia tu, basi muda mwingine kija anapiga kelele, muda mwingine basi unaweza kuta kama kuna kitu labda anakiona kile. Na akitoka hapo muda mwingine anapochomoka mbio hapa tunaweza kukamata huko mashambani kwenye mto. Kwa nikimkamata huko nimlete hapa mpaka nije nimpakaze pakaze dawa niliyokuwa nimepewa nikakuta. Kwa hiyo hapo ninapomuona ndo anaanguka. Kila likitokea nahangaika naye, basi nakuja nikimkamata nimpakaze pakaze dawa wanapata wakati mgumu sana. Na hakuna kitu ambacho kinanipa wakati mgumu ni pale anapotaka kwenda kujisaidia. Na ukizingatia sasa hivi wifi yake hayupo. Mama yake anaumwa sasa hivi anamuuguza mama yake. Kwa hiyo hawezi kukaa hapa sana muda kati wakati mama yake hali yake sio nzuri. Kwa hiyo yani kiukweli yani sijui nisemaje. Asante.
Hivi Jumbe, shida yake kilianza lini?
Chanzo chenyewe mjomba ni kwamba ilikuwa usiku. Yaani siku hiyo tumekula, kipindi ambacho tunataka kwenda kulala nafikiri kitu kama hiyo. Usiku amelala nikasikia yaani kama vile mimi nikahisi kama vile labda anaota. Lakini baadaye nikakuta akapiga kelele akatoka kule akaja mpaka ukumbini. Sasa mimi nilivyotoka namuuliza vipi ulikuwa unaota?
Sio kana ananiambia sijui mtu, yani kwamba alikuwa anaongea vitu ambavyo nilikuwa sivielewi anachokizungumza. Basi baadaye hapo akawa mtu ambaye analia tu, analia kama mara kama kamatisha vile mashetani sijui vipi. Basi kwa kifupi, yani siku hiyo tulikuwa tumekesha mpaka asubuhi. Basi ndio hali mpaka leo nakuta naendelea nayo. Asante.
Ila mimi nitakuja nimchukue kesho. Sina huruma.
Haina shida.
Lakini kati ya ugomvi wa Luisa na Nurati uliisha?
Arusha na Nurati nafikiri mimi tatizo lao nilishalimaliza. Kwa sababu nilimwita Nurati alikuja, tukazungumza, akawa akasemeana ugomvi ukaisha.
Kaka, hivi unahisi Nurati anaweza kumfanyia kitu kibaya dadake?
Hapana mama Nurati. Kati ya ugomvi wa Luisa na Nurati wote ni wa kwetu. Pia na ugonjwa wa Luisa nao pia vile vile ni wa kwetu. Ondoa hofu basi Nurati.
Sema.
Sawa. Ila mjomba, ama Nurati.
Eh?
Nurati abaki hapa msaidie dada yake, kwa sababu huyu mwanaume anahangaika naye. Nataka aende akahangaike. Sisi. Sawa Nura.
Sawa mjomba, nitabaki.
Mimi nilikuwa naona Nurati kweli inabidi akae amsaidie dadake kutokana na yake hayupo. Sasa nilikuwa naomba leo Nurati, kwa sababu kuna kazi kule kidogo ya muhimu amsaidie kumenya. Kesho asubuhi atarudi.
Mimi nafikiri kwa hilo halina tatizo. Kama ni kazi ya leo tu, kesho anarudi. Mimi naweza nikabaki naye kwa sababu ndio nimeshapiga simu. Ila mimi nilichokuwa naomba mama, yani kesho kama naona tena kuja je mapema sana kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya.
Hamna tabu, atawahi asubuhi. Hivi Nurati simama. Wewe una akili kweli? Eh? Wewe unaona hizo akili zako ziko sawa. Mjomba wako anakuambia ukae hapa msaidie dada yako, eti nakaa. Wewe unajua nilichokifanya mimi pale?
Nilisahau mama.
Eti nilisahau mama. Angalia kwa sura lake. Hivyo hivyo wewe nitakupuliza konzi. Pumbavu. Twende huko. Unaogopa ogopa nini hapa?
Mama mkubwa pamoja na mjomba, mimi nimewaita hapa.
Naam.
Katika kuwaita kuna jambo ambalo nataka kuwafahamisha ambalo linahusiana na huyu mama.
Huyu mama.
Naam. Mama bwana hapa alikuja hapa nyumbani. Alipokuja hapa amekuja analia. Baada ya kupata nafuu tu huyu shida yake. Haikuchukua muda mama mdogo shika anakuja hapa na kilio. Akasema bwana kuna mambo ambayo akanielezea kuhusu Nurati. Lakini mimi kama mimi haya sina maamuzi nayo. Kwanza niwaite wazazi, ndio maana nikamwona kuita mjomba, nimeita mama mkubwa ili mradi niweze kuwaeleza nyinyi sasa ndio mna maamuzi.
Mfanye vizuri sana.
Kuja kwake analia, alikuwa anasema kwamba Nurati hali yake sio mzuri, anaumwa. Na akasema kama itashindikana maana yake ni kwamba tutamkosa. Mimi kiukweli nikaanza kuhoja anaumwa kivipi? Kumbe shida baada ya kipindi kile kupata nafuu tu, wala kuchukua siku nyingi nikaja. Katika kumhoji hoji mara nyingi alikuwa anasema kwamba sisi nisameni nisameni. Lakini nikasema bado mimi nataka kufahamu. Alichokuja kuniambia sasa. Kumbe ile shida ambayo alikuwa anaugua Luisa siku zote nahangaika.
Ndio.
Kumbe huyu mama kaenda kufanya mambo yake ya kichawi.
Huyu.
Huyu mama mdogo. Na mambo hayo kaenda kuyafanya baada ya ule ugomvi ule ambao tulikuwa tumeshaumaliza wa Nurati na Luisa. Kwa hiyo yale mambo ndio kaenda kuyabeba, ameenda kufanya uchawi. Tulishamaliza ugomvi ule. Mimi nashangaa nasikia bibi mama ndo kaenda kufanya mambo yake na Nurati mwanawe ili kumdhuru. Sasa basi kumbe ile hali ilivyo, huyu mama alipewa masharti sababu ya kuumwa Nurati kwamba alivyomroga huyu Nurati asimsaidie chochote huyu, hata akimkuta anakufa asimguse. Hayo ndio masharti aliyopewa. Kumbe ndio maana ile siku ambayo ulikuja wewe ukasema Nurati abaki hapa ili amsaidie dada yake, mama akasema oh, sijui na kazi naye kesho si nini, mwisho wake hakuonekana.
Ndio.
Kumbe alikuwa anakataa simsaidie. Sasa kwa bahati nzuri Nurati kuna siku amekuja huku, sijui kwa kuaga, kaja kumkuta huyu ana hali sio mzuri. Umeona bwana? Kwa kuja kumkuta maana yake sasa si hata sisi sijui, lakini akamsaidia. Sisi tunakuja kumkuta huyu mzima, kumbe tayari kule mambo yashafanya nini? Yashageuka
Kwa Nurati.
kwa Nurati. Kwa hiyo huyu mama akaenda huko siku kwa mganga wake, sijui mwenyewe anajua mwenyewe, ndio kaambiwa kwamba bwana, ili Nurati apone ni lazima aje huku atuambie sisi, aombe msamaha na Luisa atoke aende kule, sijui kuna dawa akafanya, yani kama kumuopoa ndio Nurati apone. Kwa hiyo kuhangaika kwa wote tunakuhangaika sisi kule kuumwa kwa Luisa, kumbe mama ndo alifanya masuala ya kichawi. Kwa hizo ndio habari.
Huyu mama. Mama. Maneno yaliyozungumza ni sahihi?
Ni kweli mimi nilienda kwa mganga kwa ajili ya kumzuru Luisa. Sasa kumbe kule mimi nilikuwa nimeambiwa masharti Nurati asimsaidie dada yake katika ugonjwa atakaopata. Nurati akaja huko akamsaidia dada yake. Kwa alipopona Luisa ndo kaumwa Nurati. Kwa niliporejea tena kule ndo akaniambia nikitaka mwanangu apone nimfuate dada yake Luisa. Nimfuate Luisa akamsaidie. Kuna dawa akafanya Nurati ili apone. Kwa ndo nikawa nimekuja hapa jana nikamwona baba hapo, nikaongea naye akaniambia yeye hawezi kunisaidia chochote mpaka aje kuongea na mama mkubwa. Kwa hiyo leo nimekuja jana, lakini naomba mnisamehe.
Wewe mama mbaya sana wewe. Sikutegemea kama unaweza kufanya namna hii. Huyu mtoto si umemlea mwenyewe?
Ni kweli nimemlea, lakini naomba mwanangu,
Dada. Huyu dada mbaya sana huyu. Dada, mimi nilikuwa nakuthamini. Leo unamgeuka tena mwanao, unamgeuka kumfanya mambo yasiyofaa.
Huko kulia kinga, unaona haya.
Wewe dada mbaya sana wewe. Sikuamini kama unaweza kufanya jambo kama hili. Dada, sikilize huyu.
Namsikiliza lakini sijampatia maana. Naona kama naonaona aibu. Msamaha unaomba msamaha, shungi umejifunika, basi unaonekana we mrembo. Mwanamke uzuri wote wewe unakuwa na roho mbaya.
jamani, naomba mnisamehe, naomba mnisamehe mwanangu apate Msamaha mwanangu apate nafuu.
Na uchawi utaachwa. Wewe akipona unaloga
Jamani, mimi sitorudia tena.
utarogwa.
Shetani tu alinipitia.
Mwanamke kizabizabina we, kivunja mtaa, baruta ntambaa na ukuta. Duniani haupo ila unatafutwa, mjalana mjukuu wa Subuhana.
Hivi mama unakuja kirahisi rahisi tu kwamba naomba msaada akamsaidia ndugu yake ili apone. Wewe ulilofanya lilikuwa la ungwana hili.
Sijafanya ungwana. Jamani, naomba mnisamehe. Mimi sirudii tena. Luisa, naomba nisamehe, msaidie ndugu yako.
Mamdogo, wewe ni mtu mmoja mbaya sana katika maisha yangu. Nilikuwa nakutegemea sana mama yangu, lakini ukuonyesha thamani yangu.
Nisamehe mwanangu.
Mamdogo, neno lako thamani kwangu halina faida.
Usipomsaidia mdogo wako atapoteza.
Siwezi. Siendi kokote.
Hapana mwanangu. Nimeona umuhimu wako kufanya.
Siendi kokote mamdogo.
Usifanye hivyo.
Siendi kokote.
Mjomba, mama mkubwa, unajua mimi sikufikiria kama mama mdogo huyu anaweza kufanya vitu vya ajabu kama hivyo.
Kweli baba.
Mama mdogo, mimi nilifikiri baada ya Nurati kuja nyumbani kwako, labda ungerudi kwetu sisi, ungekuja kuongea na sisi kama watoto wako, kutaka kujua labda tatizo liko wapi.
Mama, naomba nisamehe.
Mimi nikusamehe.
Nisamehe, sitorudia tena.
Unajua mimi wote ni dada zangu waliokuwa huko nyumbani na mimi ni dada zangu.
Ni kweli mimi hilo nalijua.
Sasa wewe unaniambia unalijua, mimi kaondoka hapa Nurati, mimi sikufiche, sikuwa na raha. Mimi nilijisikia vibaya sana. Nikafikiria mama mdogo, kuna siku labda unaweza ukaja ukatuweka chini, labda ukauliza tatizo la Nurati kwamba ni nini. Lakini siku nimekuja hapa, nimekuja kusikia umekuja umetukana sana hapa mdogo. Na mimi salamu nililetewa kama ulivyokuwa umeagizwa. Lakini nikasema sawa, haina shida. Lakini kuna vitu vingine sio vizuri mama mdogo na havipendezi katika maisha. Angekufa huyu. Angekufa huyu. Mjomba, mama mkubwa, mimi sina maamuzi juu ya hili. Ndio maana mimi nikasema kwamba niwaite nyinyi, nyinyi ndio mtakuwa mna maamuzi kwamba Ruisa aende au asiende.
Mjomba, wewe ndio mwenye maamuzi. Kwa sababu wewe ndio ulihangaika naye. Kabla sisi hatujatoa maamuzi. Naomba kwanza utoe maamuzi alafu sisi tutakubaliana na wewe.
Ruisa dadangu, nakuomba, mimi zote nyinyi ni dada zangu. Nurati dadangu na wewe ni dada yangu. Mimi naomba nenda msamee mdogo wako nenda kamsaidie Ruisa. Sawa?
Nimekuelewa kaka. Lakini yani kama mkijua mama mdogo ni mtu mbaya sana katika maisha yangu.
Mimi najua hilo, wala usiangalie, kwa sababu kumbuka kabisa kwamba Nurati ndiye alisababisha wewe mpaka upone. Wewe umepona kwa sababu Nurati. Nurati aliambiwa asikusaidie wewe, lakini Nurati alishindwa kuvumilia baada ya kuona unateseka. Akaamua kukusaidia ndio kupona kwako wewe. Kuona wewe nataka Ruisa kubali kwenda kumsaidia mdogo wako, tuje tuishi pamoja kama zamani.
Mruhusu huyu mtoto aende, kwa sababu analolipanga yeye, kama Mwenyezi Mungu hataki haliwezi kuwa. Huu usalama wake mpaka tumemwona, na yule ndugu yake wote wa tumbo moja. Tumruhusu tu aende.
Mjomba, wewe kwenda kumsaidia ndugu yako. Mambo mengine kama umekubali kwa moyo wako kwenda kumsaidia ndugu yako Nurati, basi jitahidi kwenda kumsaidia. Yule ni mdogo wako. Huyu sio ndugu yako. Naomba damu
Nafikiri tukutane wote tutakwenda sawa. Hakuna kubali kwenda. Jamani, wazazi wangu, walezi, mjomba, mama mkubwa pamoja na mdogo na wengine wote mmefika hapa.
Mimi nimewaita kwanza niseme samahani sana kwa kuwasumbua, lakini katika kuwaita kwangu nina sababu za msingi, maana nimeona hili nisibaki nalo katika moyo wangu na niwafahamishe. Mimi nafikiri juzi na jana tuko na matatizo yalikuwa yametokea hapa nyumbani kwetu. Maana yake nazungumzia ugomvi wa Nurati na Luisa. Samahani sana, sina lengo la kurudisha nyuma ionekane kwamba labda bado nina chuki katika nafsi yangu, lakini hapana, nimeona kuna kitu lazima nizungumze ili muwe makini katika kutulea kwetu. Nyinyi ndio walezi wetu na nyinyi ndio wazazi wetu mliobakia, lakini nikaona kwamba nichukue nafasi hii kuja kueleza. Samahani mama mdogo kama nitakosea, ila tu nilichotaka kusema, mama mdogo, mama Nurati, kwa tatizo lile, kama angekuwa ametumia busara kipindi kile, mimi nafikiri haya yote yasingekuwa yametokea. Lakini makosa haya si kwa mama Nurati tu, mama mdogo tu peke yake, hapana. Wapo wazazi wengi sana ambao wanakuja wanafanya makosa kama haya. Mama mdogo Nurati alipokuwa amekwenda nyumbani kwake kwenda kumueleza kuhusiana na ugomvi wetu, mimi nafikiri kwamba swala la msingi na la busara ilibidi angerudi kwetu. Angerudi kwetu, angekuja kukaa na sisi na kujaribu kutuuliza, vipi wanangu, kuna kitu gani kimetokea, mbona mdogo wenu hivi na hivi? Sisi tungejaribu kuzungumza naye, mimi naamini kabisa uongo na kweli angeupata hapa, na hili jambo angelimaliza na lingekwisha. Lakini kosa alilifanya ni kwamba mama mdogo baada ya kuelezwa tu kitu ambacho alichoambiwa, basi yeye akafanya maamuzi ya kwake ambayo mpaka yakaja yakaleta matatizo katika familia yetu. Sasa hili jambo mimi sizungumzii kwa mama mdogo tu, bado mko wengi nyinyi ni walezi wetu. Kesho na kesho kutwa hata mimi, hata Ruisa anaweza akaja kwako mjomba, au anaweza akaja kwako mama mkubwa, au hata kwako baba mdogo, akaja kuzungumza kwamba hivi na hivi kimetokea hiki na hiki, isije katokea tena kama alivyofanya mama mdogo, mtu akaja kuona kwamba hili jambo lina kweli na kwa nini kafanya hivi. Mimi naomba tu kwamba yeyote atakayefikiwa au atakayefikishiwa aje kwetu, atuweke chini, imani yeye, kuna kitu gani ambacho kimetokea, mbona hivi na hivi, tutazungumza. Mimi naamini atakwisha. Lakini kama mtafanya maamuzi kwa sababu fulani kasema, haya ni makosa. Sasa mambo haya ninayozungumza hapa, wengi niseme sijui wenye bahati mbaya kama sisi, maana niseme sisi tuna bahati mbaya kwa sababu sisi tumezaliwa tofauti tofauti. Mama amezaa sehemu nyingine, baba amezaa sehemu nyingine, kwa hiyo tunaishi huyu baba mmoja mama mmoja, huyu baba mmoja, huyu mama mmoja. Zipo familia kama hizi, na familia hizi mara nyingi sana tunaishi katika hali ya migogoro migogoro sana. Ni wachache sana ambao wanaelewana mara nyingi sana. Kwa hiyo wazazi au walezi ambao wanalea familia kama hizi, mimi nafikiri kwamba wawe macho sana kuangalia. Unaweza ukafanya hivi ukasema huyu akasema unampendelea huyu kwa sababu hivi. Unaweza ukafanya hivi ukasema wewe unampendelea huyu kwa sababu umezaliwa hivi. Haya mambo yapo. Na wapo wazazi kama jinsi alivyo mama mdogo. Utakuta anapoambiwa jambo tu basi yeye mmoja akalibeba kichwani, oh mwanangu mmemwonea maana hivi vitu vipo. Kwa mimi nilikuwa nawaomba walezi wetu, ili jambo tuliangalie, tuwe nalo macho. Tusifanye tu tukahukumu kitu ambacho hatujakaa chini. Familia inabidi itengenezwe, watu wakae chini, msibebe jambo la sehemu moja. Na kitu kingine ambacho mimi naweza nikasema kwamba nimejifunza, kuna kosa ambalo mimi nasema nilifanya. Kwa sababu ile tatizo lilipotokea mimi nilichukulia ni dogo tu. Nikasema ah, kitu kenyewe kadogo tu. Lakini baadaye ndio limekuja kuzuka jambo kubwa, nimepata nalo tabu sana. Sasa pia tuangalie hili. Tusichukulie jambo dogo. Walezi au wazazi, tukiliona jambo dogo watoto wetu labda kidogo umetofautiana au umefarakana, basi tuwaweke chini au tuwekeni chini. Jamani, hapa vipi? Lakini mkisema ni dogo, leo ndio nimekuja kugundua kwamba kumbe hata kipele kinaweza kaja kazua bonge la donda. Ina maana kwamba kikubwa kinaweza kuwa kidogo. Kwa kama ningekaa chini tokea pale pale tu ningesema labda nimalize, nisingesubiri. Mimi nafikiri pengine na mimi pia nisingefika hivi, lakini mimi nilichukulia jambo lenyewe ni dogo. Kwa hiyo pia hili ni tatizo kwa wazazi na walezi, pia ni tatizo vile vile. Mara nyingi sana naweza kuchukulia mbona jambo lenyewe dogo, lakini baadaye linakuja kuzua tatizo kubwa. Kwa mimi tunaweza kusema kwamba kuwaita kwangu ni kuambia hili, nimekaa nalo nimeona hapana. Ngoja niwaelezee hili jambo ili wazazi wetu na walezi wetu muwe makini katika swala hili, kuiangalia familia katika staili hii.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba niwaombe radhi kama nitakuwa nimefanya makosa, niwaombe radhi kama nitakuwa labda nimekwenda tofauti, lakini naomba muwe macho sana katika kutulea familia aina hii.
Hapana mjomba. Mimi kwanza sikutegemea kama mjomba unaweza kuzungumza maneno mazuri kama hayo uliyozungumza. Mjomba umetoa maneno mazuri sana mjomba. Na haya hata mimi na hakika nikiondoka katika safari inapotokea jambo kama hili, najua naye mtu atakayeweza kulitengeneza jambo zuri kama hili. Nakupa shukrani sana mjomba.
Hata na mimi ninashukuru sana mwanangu kwa akili nayo. Usipoziba ufya utavunja ukuta. Yaliyemkuta beku na ungo yatamkuta. Kwa hiyo nashukuru kuwa na moyo mkubwa kama huo. Naamini hata nikifa nyuma nimeacha mtu pamoja na mimi.
Nami pia nashukuru sana mwanangu kwa maamuzi uliyoyafanya kutukusanyisha leo kuweza kufanya kikao hiki na kuangalia nini mapungufu ama makosa. Ulichokifanya sio kibaya, na ili aangalie Mama Nurath ni funzo kwake kwamba alichokifanya kilikuwa si cha busara, na si yeye tu, wote wenye familia ambao kama sisi basi tuige mwigo ambao uliofanyika kwa sasa. Asante na kushukuru mwanangu.
Nashukuru sana.
Mimi kwanza naomba kutoa shukrani kwa wanangu hapo kaka. Nashukuru mpaka hapa tulipofikia. Kweli mimi nimefanya makosa na nimekosea. Kitendo nilichokifanya mpaka kimeathiri familia. Na hata hivi sasa nabadilika, na naomba wazazi wenzangu mubadilike, msiwe kama mimi, kwa sababu mimi nimefanya kosa na nimekiri na sitorudia tena. Anapokuja mtoto kuambia tatizo, lazima kwanza ulifikirie, usilichukulie tu maamuzi ukaenda sijui ukafanya vitu ambavyo sio, utaharibu familia, wakawa kila mtu sasa akaingilia pande zake, inakuwa haipendezi. Wazazi, naomba tubadilike,